Sasa eti
Ali, tunaelekea katika dirisha dogo la usajili. Tumeona hivi karibuni golikipa wenu wa Wekundu wa Msimbazi Simba Musa Pinpin Camara akipata majeraha, lakini pia Yakub akiwa na timu ya taifa amepata majeraha. Inasemekana Wekundu wa Msimbazi Simba wanamhitaji hivi sasa huduma ya golikipa wa Mtibwa Sugar.
hizo taarifa mimi nimezisikia, na kwa hali aliyokuwa nayo golikipa wetu, klabu ina kila sababu ya kutafuta mbadala ambaye anaweza tukaenda naye kwenye mashindano yetu ya kimataifa. Kwa sababu Yakuba kama hivyo unavyosikia ameumia, na yule Pimping naye ameumia. Kupona kwake sio leo wala sio kesho, miezi miwili huko. Tuna kila sababu ya kumsajili huyu mtu. Tuangalie namna ya kwenda kutusaidia huko kwenye hizo mechi zetu za kimataifa.
Ndio.
Maana yake magolikipa wetu yule kamtandika mwenzie naye kajiuliza kamtandika, basi ngoma draw.
Kwa kumtandika kivipi sasa, mbona ALLY BONGE?
Yaani wewe maana ulielewi, uelewi hiyo. Mpemba zikamtandika yule. Kamtandika mwenzie naye kakaa kajiuliza karudisha. Ngoma draw.
Wamezungukana.
Sio kuzungukana. Wala wametandikana, huyu kamtandika mwenzie naye baada ya kugundua akaenda kwao kujiuliza naye kapiga shuti lake. Ngoma patulo hapo sasa.
Abel anachukua nafasi. Hussein Abel.
Hussein Abel atadaka, lakini sasa naye ndio maana nasema hata Simba wanaposema wanataka kumsajili huyo kipa wa Mtibwa.
Malima, si nani? Dalima, Malima.
Hata wanataka kumsajili kipa itakuwa sawa. Sababu Abel yenyewe naye unajua anakaa sana benchi, hata ule uwezo wake tayari nao ushaanza kupotea.
Ndio.
Unajua benchi nayo sio nzuri sana. Hata kama ndio kipa namba 2, namba 3, lakini unatakiwa upoe baadhi ya mechi ucheze na wewe. Ukaa benchi ujue miaka miwili ujue sio jambo dogo.
Ndio.
Sio umeelewa? Ukaa benchi kwa miaka miwili sio mchezo, kwa sababu Abel mimi naamini huu mwaka wa pili sikosea au wa tatu
Apate nafasi.
hapati nafasi. Sasa kuja kupewa mechi na mimi naamini uwezo wa Abel ushapungua. Ushapotea.
Naelekea katika dirisha dogo, viongozi wenu waboreshe maeneo gani zaidi?
Sisi kwetu bana, ana kwetu pati namba, yani center back mwingine, kwa sababu yule South Africa yule She naona kama tayari ameshaumia.
Rushine.
Sisi ndio kwa tupate namba 4 au 5 mwingine mwenye akili zake timamu. Na pia kuna mtu mimi nataka nahisi yani kama sema ukija loko huko utamsajili nani ukimuondoa Chasambi kwa wachezaji wa Kiswahili? Yaani watu tumalize tu msimu dirisha dogo, watu wasajiliwe mtu mmoja tu au kama inawezekana watu wapitishe dry tu kama alivyofanya mwalimu wetu aliondoka, na kuna simu kuna dirisha dogo silipataga, sasa mimi sasa kuongeza mtu.
Aliongozewaga Mpanzu kipindi kile.
Alikuja Mpanzu
Dirisha dogo aliingiaga Mpanzu.
Ya, alikuja Mpanzu Alikataa, lakini baadaye tukaona akaja Mpanzu kweli, nishakumbuka. Akaja Mpanzu. Kwa hiyo si yani naona kama ingesajiliwa tena mtu mwingine mmoja tu libero pale, afu watu kamaliza msimu hivyo hivyo. Tukaona nani hapa anaweza akachemka hapa, tukamwacha tukatafuta watu wengine wa kuanza nao msimu ujao. Yeah.
Lakini sehemu nyingine zote zipo vizuri.
Sehemu zingine zote ziko vizuri. Ndio maana nasemaje, sio kwamba tuko vizuri 100%. Kwa mtazamo wangu ukija loko, kwa sababu kama namba 3 wetu mimi naona yani mimi bado fullback yetu, yani beki yetu wa kushoto Mligo, mimi naona bado.
Mligo.
Umeelewa? Sio beki tatu yule ambao Simba wanamtaka kwenda naye kwenye mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Sio, umeelewa? Lakini kwa sababu ndo yupo, ni kwa naona kama tungemaliza huu msimu unaokuja tukatafuta namba 3 mwingine. Au sio namba 3, tukatafuta maeneo mengine yalokuwa ya wiki wiki yote tukajazia jazia, tukaanza msimu upya.
Ino Kinonga Baka anahusishwa kurejea Msimbazi.
Kwa nini huyo mlalushwa? Sina namtaka wewe. Aende kule kuona mpaela. Unanielewa?
Nakuelewa?
Aende kule kwa sababu kule ndo wanahusishwa naye kumchukua yule. Aende kule, sio kwetu. Sisi tushamalizana naye yule.
Hamtaki kumuona.
Yeye yule Chama, yule mwenzie nani yule kipa alokwenda Azam yule. Wote wasishamalizana nao. Sio washachukua milungu yao, washachukua ya kustafia. Wamestaafu. Basi wao watu wache.
Baba
Ana hata tuwe na uhaba vipi ya watu mimi.
Binafsi sitaki hata kuwasikia kwenye klabu ya Simba. Au ninakwambia hao. Yaani hata tuwe na uhaba vipi wa wachezaji, au watu mimi sitaki hata kuwasikia kwenye klabu ya Simba. Uwezo wa kuwa na Inonga wala kuachwa na Simba. Nyie mjiulizi. Uwezo wa Henock Inonga nchi hii, sio Simba, nchi hii alivyokuja kucheza, alikuwa anaachwa na Simba? Au Simba mwache zile mechi 5 4 za mwisho zisicheze hata mechi moja? Na wakamwambia bwana fanya safari. Kwa nini?
Jonathan Sowah amefungiwa mechi 5 pamoja na kina Alassane Maodo Kante pamoja na faini ya shilingi milioni 1.
Yaani hapo ujue hapo panavuruga hapo rafiki yangu hapo. Kwa sababu gani? Unajua kuna watu wamefanya mambo ya ajabu, hamna wameadhibiwa. Hamna.
Aliadhibiwa.
Sasa unajiuliza kama ule Kante faulu acheza ile ndo sawa, yani ile, na kuna yule Midimau kawachezea wenzie faulu kama 5 zote za kadi, lakini hakuna amefanywa. Kama mwingine akipuuzi kabisa alikuwa anafanya. Sasa unajiuliza Kante tu kumbatia na yule mtu kumvuta kidogo ndo adhabu yake ile. Au hata Soa ndo sawa. Kipa wao yule Wizard yule aida akampira siku moja akamkimbiza mtu akaenda akamsukuma bila sababu yote, na hakuna kadi ya njano, hamna chochote hapo.
Kuna wizard tena?
Oh, mjui. Kipa namba 1. Kipa namba 1 huyo mjui. Kipa namba 1.
Wa timu gani?
Kipa namba 1. Kaweka otosi kashindwa kudaka. Yule mwenzie nani yule kipa alokwenda Azam yule, wote wasijomalizana nao. Si washachukua milungu yao, washachukua ya kustafia, wamestaafu. Basi wao watu wache.
Baba.
Ana hata tuwe na uhaba vipi au watu, mimi binafsi sitaki hata kuwasikia kwenye klabu ya Simba. Au ninakwambia hao. Yaani hata tuwe na uhaba vipi wa wachezaji, au watu mimi sitaki hata kuwasikia kwenye klabu ya Simba. Uwezo wa kuwa na Inonga wala kuachwa na Simba. Nyie mjiulizi. Uwezo wa Henock Inonga nchi hii, sio Simba, nchi hii alivyokuja kucheza, alikuwa anaachwa na Simba? Au Simba mwache zile mechi 5 4 za mwisho zisicheze hata mechi moja? Na wakamwambia bwana fanya safari. Kwa nini?
Jonathan Sowah amefungiwa mechi 5 pamoja na kina Alassane Maodo Kante pamoja na faini ya shilingi milioni 1.
Yaani hapo ujue hapo panavuruga hapo rafiki yangu hapo. Kwa sababu gani? Unajua kuna watu wamefanya mambo ya ajabu, hamna wameadhibiwa. Hamna.
Aliadhibiwa.
Sasa unajiuliza kama ule Kante faulu acheza ile ndo sawa, yani ile, na kuna yule Midimau kawachezea wenzie faulu kama 5 zote za kadi, lakini hakuna amefanywa. Kama mwingine akipuuzi kabisa alikuwa anafanya. Sasa unajiuliza Kante tu kumbatia na yule mtu kumvuta kidogo ndo adhabu yake ile. Au hata Soa ndo sawa. Kipa wao yule Wizard yule aida akampira siku moja akamkimbiza mtu akaenda akamsukuma bila sababu yote, na hakuna kadi ya njano, hamna chochote hapo.
Kuna wizard tena?
Oh, mjui. Kipa namba 1. Kipa namba 1 huyo mjui. Kipa namba 1.
Wa timu gani?
Kipa namba 1. Kaweka otosi kashindwa kudaka.